Mambo vipi na asante sana kwa kuendelea kuchilo nasi kupitia hapa Planta Media. Kila siku tukiendelea kukupa zile updated issues ambazo zimebang sana kupitia mitandao ya kijamii. So speaking kuhusiana na issue ambazo zimebang sana, inawezekana zikawa ni issue ambazo ziko chanya zaidi ama zikawa ni hasi. Lakini tunafahamu swala zima la coronavirus imekuwa ni issue ambayo imetamba sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani ukifungua mtandao wote lazima tutakuwa pita na kusikia story kama hii. Hii ni story ambayo imegusa kila sehemu kutokea duniani, ikiwa ni bonge moja la tatizo ambalo limekuwa likisababisha vifo vya watu wengi sana kutokea duniani. So far, swala zima kama ile coronavirus imesababisha matukio mbalimbali, aidha ya kisiasa, sio ya kisiasa, vile vile kuweza kusimamisha. Tumeona kutokea Marekani kuna mbanga nyingi sana ambazo zimeweza kusimamishwa, show za wanamuziki na mishe zingine kama hizo, lakini vile kupelekea hadi biashara zingine kusimamishwa zaidi. So ni issue ambayo imekuwa kuendelea kuonekana kwamba ni hatari zaidi. Msanii kutokea hapa Tanzania Diamond Platnumz, ambaye pia alikuwa na show zake kutokea Europe ikifahamika kama Diamond Platnumz Europe Tour 2020, ambazo aliplan kuanzia 2020 mwanzoni kabisa na kutoa update ya list ama sehemu mbalimbali ambazo yeye pia atapita nazo kudondosha shangwe la kitosha kabisa kupitia barani Europe. Tayari kuna maeneo mbalimbali ambayo Diamond alipita na kutoa tamasha kubwa kabisa kupitia barani Europe, lakini bado kumekuwa na list ndefu sana mpaka mwezi wa 7, ikiwa bado ni list ya sehemu mbalimbali ambazo Diamond atatoa show kupitia barani Europe. So far kupitia matatizo mbalimbali ambayo yamekuwa yakikumba dunia, hususan zaidi kuhusiana na coronavirus, Diamond Platnumz aliamua kupeleka mbele show yake mpaka siku ambapo yeye atakuja kuitaja tena tarehe maalum kabisa ambayo show yake hiyo itakuja kufanyika. Inaweza ikawa ni kitu ambacho hakitushtui sana, kwa sababu tulitegemea taarifa kama hizi kuendelea kuja kwa watu mbalimbali ambao walikuwa wanahusika kufanya show sehemu ambazo zimekuwa ni nje kidogo, lakini vile hii imekuwa ikionekana kwamba sasa hivi hairuhusiwi tena watu wengi sana kuonekana kwa wanakaa kwa karibu ama watu wengi sana kukusanyika kwa sehemu moja, kwa sababu tayari ni jambo ambalo ni la hatari zaidi, lakini vile ni issue ambayo imeendelea kuonekana kuwa ni kubwa sana kutokea mabara mbalimbali duniani. So Diamond Platnumz akiungana na watu wengine maarufu zaidi, lakini vile akiwa kama ni msanii ambaye ni kioo cha jamii, so kuna misha ambazo hawezi akazifanya akati tayari kumekuwa na matatizo mbalimbali. Aliamua kuweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba aliamua kupostpone issue nzima ya tour yake ambayo ilikuwa inabidi kuendelea ndani ya mwaka 2020 ambayo inafahamika kama Europe Tour 2020. Aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, nikinukuu, "Due to coronavirus, we have postponed my Europe tour. New dates will be announced soon." Akaandika hashtag #SafitFirst, alafu akaweka kimoji fulani hivi cha dunia. Kwa sababu ya coronavirus imenibidi show yangu niipeleke mbele kutokea barani Europe, lakini mwisho siku tufahamu tu kwamba siku ambazo zitakuja kutamkwa ndio siku ambazo pia sherehe yangu hiyo, maana nazungumzia swala zima la show yake hiyo itakuja kufanyika. So show haijaa cancel, lakini show ipo, lakini imeamua tu kupelekwa mbele kwa sababu ya matatizo ambayo yamekuwa yakiendelea kuchukua nafasi sehemu mbalimbali kutokea duniani. Tumeanza kuona vile vile watu maarufu wengi sana kupitia Marekani wamesimamisha show zao, kila mmoja ameanza kuwa na hatari kubwa sana ya kuhofia kwamba sasa hivi huwezi ukaweka watu sehemu nyingi sana ama huwezi ukawakusanyisha watu, kwa sababu tayari tunafahamu magonjwa yanakuwa ni rahisi zaidi kusambaa. Vile vile tumeona sehemu mbalimbali za movies ambazo wanakuwa wanafanya premiere ya movie zimesimamisha. So hili ni swala ambalo sio kwa Diamond Platnumz peke yake wala sio kwa Bongo, lakini ni swala ambalo limekumba sehemu mbalimbali ambapo kila mtu inabidi sasa hivi awe makini zaidi kuhusiana na tatizo zima kama hili. Huenda issue nzima kama hii ya kusimamisha show yake Diamond na kuipeleka mbele inaweza ikawa ni issue ambayo imemrudisha nyuma sana kwenye swala zima la kimuziki, ukizingatia tayari Diamond ni msanii ambaye kupitia shows ambazo angezifanya angekusanya mapesa mengi sana, lakini vile vile kungekuwa na deals nyingi sana ambazo yeye angeweza kuzikusanya, lakini due to coronavirus akabidi apige chini show zake na kulinda zaidi usalama wake, hususan zaidi wa kiafya zaidi. So unaweza kuona kabisa swala zima la ugonjwa kama huu limeendelea kuhatarisha mambo mazima ya kutengeneza pesa, kwa sababu Diamond angeenda kupiga show angepata pesa, angeleta ushuru na mechi zingine kama hizo ambazo mwisho siku zingeleta tu kusababisha pesa mingi sana kutokea hapa Bongo Tanzania. So hili ni swala ambalo limeendelea kuwa ni janga kubwa sana. Inaweza ikawa haijafika nchini kwako, lakini fahamu tu ya kwamba tayari imeendelea kuonekana ni issue ambayo imekuwa ni serious kidogo na kuendelea kuangusha sana swala zima la kutafuta mkwanja wa pesa, tukiamini kabisa binadamu tunaishi kutafuta mkwanja na mkwanja ni kitu ambacho kinaendelea kutufanya binadamu kuendelea kuishi kabisa.
Kwa hiyo baadaye kidogo habari hii ikaendelea kuspread sehemu mbalimbali. Vile vile umeona meneja yake Babu Tale akatoa alert pia kuelezea kwamba Diamond sehemu mbalimbali ambazo ilibidi awepo kwa ajili ya show zake. Akaweka hivi kupitia ukurasa wake Instagram, Diamond Platnumz Europe Tour postponed. Hapa nazungumzia Brussels, Helsinki, Denmark, Barcelona, Gothenburg na sehemu mbalimbali, na akatoa alert kabisa kwamba tarehe mpya zitatangazwa. So hii ni show ambayo haijasimamishwa kabisa, kwa sababu maneno yakaanza kutokea kwamba huenda Diamond baada ya suala zima la coronavirus akawa ameogopa kabisa kwenda barani Europe na kugonga show zake. So watu wakaamini kwamba huenda hii ndio itakuwa ni mwisho kabisa wa Diamond kukanyaga barani Europe ndani ya mwaka 2020. So alert ni kwamba kutoka kwa management yake ni kwamba sasa hivi ni kwamba show tu imepelekwa mbele, lakini tufahamu tu kwamba show hii itakuja kufanyika. Mambo ikiwa mazuri yakiendelea kuwa vizuri zaidi na ugonjwa hatimaye kuendelea kuonekana kupungua, basi kila kitu kitaendelea kuwa under control na Diamond ataendelea kuitangaza Tanzania kupitia mziki ambao amekuwa akiufanya stejini mbalimbali kwenye shows ambazo aliamua kuzifanya ndani ya 2020 zinazofahamika kama European Tour. Vile vile hii inaweza kaa pia ni nafasi ama ni nafasi ambayo ni nzuri zaidi kwa msanii Diamond Platnumz kuendelea kuongeza miziki kibao ambayo huenda akawa anaitumia katika kufanya show zake mbalimbali ambazo amezipeleka mbele. Mpaka sasa hivi hitmaker huyu ngoma ya Jeje ambayo imetamba sana, ikiwa ni moja ngoma ambayo imeshikilia nafasi ya kwanza zaidi, sio tu Bongo, lakini tunafahamu sasa hivi huyu ni mmoja wa wasanii ambaye amekuwa ni wa kimataifa zaidi. Ngoma ya Jeje ni ngoma ambayo imekubalika sana, ni ngoma ambayo imefika mbali zaidi. So huenda huu pia ukawa ni muda Diamond kuendelea kutengeneza hit song kali ambazo hizi pia zikaja kutumika kwenye baadhi ya show zake na kuendelea kumfanya ni msanii ambaye amekuwa na hit song kali sana, kama vile amekuwa ni best performer akija kwenye swala zima la kuperform muziki kupitia stage mbalimbali. So Diamond aliweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba this time pia itakuwa sio muda wake kuzubaa ama kurelax, huu pia utakuwa ni muda wake wa kuendelea kufanya ngoma mbalimbali na kutoa ngoma kali. So tunasubiri magoma kibao, inawezekana kutoka kwa Chris Beat, inawezekana kutoka kwa Lizer Classic, S2 Keys, wasanii mbalimbali ambao ameendelea kuonekana kuwa nao karibu zaidi, kizungumzia maproducer ambao wamekuwa wakifanya na Diamond Platnumz kazi mbalimbali. Vile vile Diamond akasema sasa hivi ni muda pia wawe kuwa karibu zaidi na familia yake. So this time pia tutakuwa tunamuona Diamond akiwa karibu sana either na watoto zake, mama yake na ndugu zake, kwa sababu ndio muda ambao kidogo amekuwa akirelax, kwa sababu show hizi ambazo alikuwa anazifanya barani Europe tulikuwa tunaona either leo atakuwepo sehemu fulani, kesho kutwa sehemu fulani. So ni shows ambazo zilimfanya kuwa na mizunguko mingi sana na mwisho siku kuonekana ni mtu ambaye hakuweza kabisa kusettle kwenye swala zima la kimaisha. Watu wanaendelea kuongea kwamba moja sababu pia ambayo ilipelekea mahusiano ya Diamond na Tanasha Donna kuja kuvunjika ilikuwa ni swala zima la distance, ambazo kusema umbali kwa lugha ya Kiswahili. Ni kufahamisha tu kwamba Tanasha Donna alipoachana na Diamond Platnumz, ama rasmi kabisa tulipofahamu kwamba watu hao wawili waliachana ni baada ya kuona kwamba Tanasha Donna aliweka alert kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini hii ifahamike tu kwamba Diamond yeye hakuwepo Bongo Tanzania, huku Tanasha yeye ndo mtu ambaye alikuwepo hapa Bongo Tanzania. So inaonekana kabisa huenda kuna kitu ambacho kilitokea, na hususan zaidi ilikuwa inahusisha na swala zima la umbali. Ukizingatia Diamond mara mwisho kabisa alivyopost kuhusiana na mrembo huyu Tanasha Donna, aliposti kama kuipromote show yake ambayo alikuwa anaifanya pale maeneo ya Element. Akaleka vizuri sana kwa kusema kwamba daa nzima sasa hivi ni kama imechechao. Ilikuwa siku hiyo hiyo ilikuwa ni swala zima la kuiyo ikiwa Lava Lava anaisimamia pamoja na Meja Kunta, alafu vile vile ilikuwa ni siku hiyo hiyo ambayo Element palikuwa panawaka na Tanasha Donna. So Diamond alitoa rasmi kabisa promotion kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuelezea kwamba sasa hivi sehemu mbalimbali kumekuwa na shows, yeye pia akiwa ni Marekani kwa ajili ya kufanya show zake. So inaonekana kabisa kwamba Diamond alikuwa karibu na Tanasha Donna, na ilikuwa inaendelea kusambaa tetesi mbalimbali kwamba huenda umbali ambao ulikuwa unamfanya Diamond kuwa mbali na mrembo wake Tanasha Donna, na sababu mbalimbali ambazo zilikuja kutokea kuonekana kwamba Diamond kwa kwake mbali kulimpa nafasi nyingi sana ikuweza kuchepuka na maisha zingine kama hizo. So hii pia ilikuwa inaonekana ni moja sababu ambayo ilimfanya Diamond Platnumz kutokuelewana pamoja na mpenzi wake huyo Tanasha Donna, maana mpaka sasa hivi wengi sana hawajafahamu nini ilikuwa ni sababu kubwa ambayo ilifanya mahusiano ya watu wawili kuja kuvunjika. So hili pia lilikuja kuonekana ni kama ni sehemu ya nafasi ambayo ilifanya mahusiano ya msanii huyu mkubwa Diamond Platnumz kuja kuvunjika. So kupitia ukurasa wake wa Instagram pia aliamua kutoa alert mpya kwamba huenda kwa sababu hakuwa na muda kukaa chini na bibi mamake Tanasha Donna na kuongea, lakini mwisho siku kuyamaliza. So tutumia muda huu pia kufly na kuelekea Kenya ili kurekebisha kile kitu ambacho alikiharibu ndani ya mwaka 2020. Msanii Diamond Platnumz alikiri kabisa baada ya kuingia kwenye mahusiano na mrembo huyu Tanasha Donna kutokea Kenya kwamba hakutaka kabisa kuja kuharibu mahusiano hayo, lakini vile alifikiria sana kwamba mahusiano hayo huenda yakawa ni marekebisho ya mahusiano mbalimbali ambayo yeye tayari alishawahi kuwa nayo.
Awali kabla ya kukutana na Tanasha Donna. So vile vile atatumia muda kama urasmi kabisa kukaa chini na Tanasha kuelekezana, alafu mwisho siku kila kitu kuwa poa zaidi, kwa sababu ukizingatia Tanasha ni mtu ambaye amedate kwa muda mfupi sana, lakini vile umeachana ukiwa na mtoto mdogo zaidi ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Ukitofautisha Zari alipoachana na Diamond Platnumz, ilikuwa tayari Tiffah anamfahamu babake, Nillan anamfahamu babake. So swala zima la sasa hivi la Hamisa limekuja kuonekana kama ni kitu ambacho kimekuwa ni hatari zaidi. Yaani Tanasha Donna na Diamond watu ambao wametengana mtoto akiwa ni mdogo sana. So huenda hii inaweza ikaleta misconception kubwa sana kwa mtoto pale ambapo anakuja kwa mkubwa, alafu anafahamu kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. So muda huu wa Diamond Platnumz kupostpone show yake ya barani Europe imekuwa vile vile ni faida kubwa sana, kwa sababu ameamua kuwa karibu na familia yake, kurekebisha makosa ambayo aliyafanya, vile vile kutoa hit song kali sana ambazo mwisho siku akija kuzindua siku ambazo atakuja kufanya show tena barani Europe, basi kutakuwa na ngoma kibao ambazo zitamsupport zaidi kufikia stejini. So hizo ndo habari ambazo zimeendelea kutrend zaidi kila kona. Kumekuwa na mambo mbalimbali ambayo amekuwa akistopishwa kwa sababu tu ya matatizo mazima ya coronavirus. So Diamond amesema swala zima la coronavirus imepelekea show yake ya barani Europe kusimamishwa na hatimaye tarehe maalum kabisa itatajwa pale ambapo kila kitu kitakuwa poa zaidi. So endelea kucheck nami kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media kwa kusubscribe na kuweka kengele hapa hapa ili uendelee kuwa kwanza kabisa kuwa update na habari nono ambazo zimeendelea kutrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii, only kupitia hapa Planta Media.